Mwa wafanyabiashara katika eneo la Jua Kali, kaunti ya Kisumu, baada ya mlinzi wa miaka 60 aliyekuwa akilinda duka moja kuuawa na majambazi. Majambazi hao aidha waliiba vifaa vya thamani ya shilingi 30,000.
Aidha, wamebainisha kuwa wameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo na kuwataka wananchi wenye taarifa zaidi kuwaarifu maafisa wa upelelezi.
Mtu anaitwa Juma, anaitwa Nicholas Juma alienda pale kwa store yake akakuta watchman wake ameuawa. Masaa hatujui vizuri, lakini nafikiri ni ikielekea asubuhi. So alipotueleza sisi kama ofisa tukaenda scene, nikatuma OCS aende scene pamoja na officers ya CID wa scenes of crime, kaenda wakaangalia na wakakuta kweli huyo mtu wako hapa amelala na damu inatoka kwa kichwa side moja, kama amepigwa jeraha kwa side moja left.
Wafanyibiashara wakiongozwa na mwenyekiti wa Jua Kali George Nguono wamesema kuwa wameshuhudia matukio ya ujambazi katika eneo hilo, wakiongeza kuwa tukio hilo si la kwanza kutokea.
What I can say, Jua Kali, there has been a lot of series of robbery going on, but this is the kind of the first time we've seen somebody, an old mzee, being murdered for no apparent reason.
Aidha, mwakilishi wadi katika eneo hilo Sami Onyango ameongeza kuwa kando na kudai kuimarishwa kwa usalama, ataharakisha uwekaji wa taa zaidi katika eneo hilo, huku akiwataka vijana kuzingatia na kufanya kazi kwa bidii badala ya kutafuta njia za mkato ili kujikimu kimaisha.
As the area MCA, I'll make sure that we have 14 groups within Jua Kali. Nitahakikisha every group wako na floodlight. Yenye hata wezi wakikuja tunawaangalia. Lakini pia nakuwa naambia vijana wenzangu tufanye kazi. Tuwachane na mambo ya haraka.
Naomi Akoth, Look Up TV.